Jana. Yesu nipende leo kuliko jana, kuliko jana, kuliko jana.
Kuliko jana, kuliko jana.
Yesu nipende leo kuliko jana, kuliko jana, kuliko jana. Yesu nipende leo kuliko jana.
Makofi mengi kwa Bwana Yesu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya. Mnanisikia kule? Aha, ngambo hii mnanisikia? Bwana Yesu apewe sifa. Tunafurahi sana kwa jioni hii ya leo kuwa hapa mbele za Mungu na kushirikiana kwa harusi hii. Ni furaha kubwa sana kuona wageni wetu wamo humu kwetu Paruwasi Nyakabiga. Kwa hiyo tunawakaribisha sana, mzidi kubarikiwa. Tunataka kuingia kwa neno la Mungu kwa muda mchache, na nitatumia lugha ya Kiswahili maana wengi wanasikia Kiswahili. Hiyo si kweli? Nikitumia Kirundi mnaweza kusikia? Acha nitumie Kiswahili sasa. Tutasoma neno la Mungu. Neno la Mungu kwa kitabu cha Mwanzo. Kitabu cha Mwanzo tutasoma sura ya kwanza, tuanzie mstari wa 27 au 27. Tutasoma katika jina la Yesu Kristo. Mungu akaumba mtu kwa mfano wake, kwa mfano wa Mungu alimuumba mwanamume na mwanamke aliwaumba. Mungu akawabariki. Mungu akawaambia, zaeni mkaongezeke, mkaijaze nchi na kutilisha, mkatawale samaki wa baharini na ndege wa angani na kila kiumbe chenye uhai kiendacho juu ya nchi. Mungu akasema, tazama, nimewapa kila mti utoao mbegu ulio juu ya uso wa nchi yote, pia na kila mti ambao matunda yake yana mbegu, vitakuwa ndivyo chakula chenu. Acha tusome sura ya pili, tuanzie mstari wa 21, 21. Bwana Mungu akamletea Adamu usingizi mahali pake. Nitarudia. Bwana Mungu akamletea Adamu usingizi mzito aliyefanana usingizi mzito, naye akalala. Kisha akatwaa ubavu wake mmoja akafunika nyama mahali pake, na ule ubavu uliotwaa katika Adamu, Bwana Mungu akaufanya mwanamke, akamleta kwa Adamu. Adamu akasema, sasa huyu ni mfupa katika mifupa yangu na nyama katika nyama yangu, basi ataitwa mwanamke, kwa maana ametwaliwa katika mwanaume. Acha tufikishe hapa kwanza. Tunasikia maneno tumeisha soma kwenye Biblia. Nataka tujifunze kidogo. Mwanaume ni nani au mwanamke ni nani? Hii ni swali. Ni kusema mwanamume ni kiumbe Mungu aliyepatia utawala. Bwana Yesu asifiwe. Mwanaume alipewa kutawala. Ni kusema wakati Adamu alipoumbwa na Mungu, Mungu alimwambia atawale vitu vyote vilivyoumbwa. Na Adamu akashika neno hilo, akawa mtawala vitu hivyo. Hacha tuingie kwa mwanamke. Mwanamke ni kiumbe kizuri, tena kiumbe chenye thamani mbele ya Bwana na mbele ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Tunaona ya kwamba Mungu aliumba vitu vyote, akaumba mbingu na nchi, akaumba turudie nyuma kidogo. Mbingu na nchi viliumbika kwa neno tu. Vitu vyote viliumbika kwa neno tu. Lakini mwanadamu ndiye Mungu alianza kutumika, akakamata udongo, alikamata udongo na kuweza kufinyanga udongo na akatoa sanamu ya mtu. Bwana Yesu asifiwe. Na huyo mtu alisimama hapo kama kisanamu tu chenye hakina uhai. Mungu alipomaliza kuumba mtu huyo, akaangalia huyo mtu akaona ni sawa kabisa. Kisha alifanya kitu kingine, akasema, akampumzia, akamtia pumzi ndani yake. Mtu huyo akaanza kuwa mtu mwenye uhai. Bwana asifiwe. Pumzi ya Mungu ndiyo ilimletea uhai. Mtu huyo akawa mtu wa uhai, akawa mtu wa uzima. Na Mungu akasema maneno kwa mtu huyo, akamwambia, wewe sasa nimekutia kwa shamba hii ya Edeni, kwa maana Mungu alimuumbia hata shamba la Edeni, akamtia ndani ya shamba, akamwambia, wewe ndiye utatawala shamba hili, na chakula chako ni miti itakayepanda mbegu. Ni kusema mbegu zote zitaonekana kwenye mti hii, ndio zitakutunza, ndio utakula. Lakini Mungu akamwambia, kuna mti mmoja unaojulisha mema na mabaya, usikule. Adamu akasikia hiyo sharti ya Mungu. Mahali tumesoma kwa yule mstari wa 27 sura ya kwanza, tumeona uumbaji wa kwanza.
Tumeona Mungu akaumba mtu, akaumba na mwanamke. Ndivyo jinsi panavyoandikwa. Aliumba mtu, akaumba na mwanamke. Lakini mbele kule kwenye sura ya pili tunaona kama alilalisha Adamu, Adamu akasinzia usingizi mkubwa, akatoa mfupa wake. Hapa sasa watu wengi wanatafasiri jinsi isivyo. Kuna mwingine mwandishi mmoja aliweza kuandika kasema eti kuna mwanamke wa kwanza Adamu alikuwa naye, eti juu ya jeuri akamwacha. Lakini hiyo sio ya kweli, sio ya kweli hiyo. Ya kweli ni hii inayoandikwa kwenye sura ya pili mstari wa 27, ndiyo ya kweli. Mungu alileta usingizi kwa Adamu akasinzia, akatoa ubavu mmoja kwa Adamu. Kisha sikiliza kwanza, mwanamke aliumbwa mara pili. Bwana Yesu asifiwe. Mnanisikiliza? Kuwa makini. Mwanaume aliumbwa mara moja, lakini mwanamke aliumbwa mara pili. Ya kwanza alitoa ubavu kwa Adamu, hiyo ni umbo ya kwanza, akautoa. Yaani Mungu alifanya kazi kwa Adamu, akatoa ubavu. Turudie nyuma kidogo. Lakini Adamu tukiangalia aliumbwa mara moja, lakini nani? Eva mwanamke, Mungu alitenda mara pili. Mara ya kwanza akatoa ubavu, mara ya pili akaenda akafanya maarifa yake. Huyo ni Mungu. Wakati alifanya maarifa akatoa mtu ndani ya mfupa, kisha huyo mtu tumesoma ya kwamba alimletea Adamu. Bwana Yesu asifiwe. Alipofika mbele ya Adamu, acha kwanza turudie nyuma kidogo. Mungu alipomaliza kuumba vitu vyote, Adamu ndiye aliita majina hivyo vitu vyote. Vilikuja mbele ya Adamu akaviita majina. Hii ni mbwa, hii ni kondoo, hii ni nyani, hii ni paka, hii ni panya. Vyote vikapita mbele yake na viita majina. Alikosa mke ndani ya wanyama hao. Wakati sasa Mungu aliangalia Adamu akaona hakucheka, hakufurahishwa na kiumbe hata kimoja ndani ya viumbe hivyo. Ndipo akasema, acha tumtafutie msaidizi, tumtafutie msaidizi wa kumsaidia wawe pamoja. Ndipo sasa alianza kutumika na kutafuta msaidizi ndani yake. Haleluya, amena. Msaidizi mzuri alitoka ndani yake. Mungu alipomaliza kutengeneza Eva mke, tena Mungu alimtengeneza kwa thamani kubwa, alimtengeneza vizuri sana. Alipomtia mbele ya Adamu, Adamu akaanza kucheka. Bwana asifiwe. Mbele alikuwa hacheki. Eritie, sijaona unacheka. Angalia mwenzako hapo, angalia madamu yako, na wewe Charlotte, muangalie, muangalie, acha kumwogopa, muangaliane kwanza, angaliana, angaliana.
Angaliana tena, angaliana, angaliana tena. Charlotte, Charlotte, hapana, hapana, hapana. Aha, aha, hapo ni sawa kabisa. Si unaona? Hivi alikuwa hajacheka, hivi anamwangalia ndio anacheka. Hiyo si kweli? Si mmeona nyinyi nyote? Amemwangalia tena anapita anacheka. Eritie, umepata kitu kizuri. Ndivyo Biblia inasema. Umepata kitu kizuri. Charlotte, umepata Bwana, ni kitu kizuri mbele yako. Furahi Charlotte, furahi. Furahi, cheka Charlotte, cheka. Cheka. Ona sasa. Acha niwaibie siri. Mnaona mimi ni mkubwa sana. Nina watoto 8 na nina wajukuu 3. Mnaona mimi ni mkubwa. Ndani ya unyumba bila kufurahiana havitakuwa vizuri. Hiyo si kweli? Charlotte, ni kweli? Ndiyo. Mchungaji alishawaunganisha hivi, mnakuwa bwana na mke, mlishaungana, mnakuwa mmoja. Bwana Yesu asifiwe. Hebu nyoosha mikono, tunyoshe mikono Bwana. Umeshasema kama utamheshimu, na wewe utamheshimu. Eltie, utamheshimu. Hiyo ni kweli. Ngoja niwaambie jambo moja. Mke na mume kuna wakati wanazoeana, lakini ilikuwa heri mke na mume wasizoeane. Mnasikia kile nataka kusema? Kama mmezoeana, mmoja anaona mwingine kama ni mtu wa kawaida, lakini mjue ndani ya nyumba hakuna mtu wa kawaida. Ukiwa ni mume au mke, hakuna mtu wa kawaida. Nyinyi nyote mnakuwa watu wa thamani mbele ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Acha niwaambie siri moja nyinyi, hata na wengine walishajenga. Nataka niulize wenyewe walishajenga, walio wa zamani. Katika mwanaume na mwanamke, nani anayetawala mwingine? Walio wa zamani. Mnijibu, mwenyewe anaweza kujibu, anijibu. Nani anatawala mwingine? Katika mwanamke na mwanaume, nani anatawala mwingine? Mwanaweza ajibu. Ah? Mwanaume. Wanaume, hiyo ni kweli. Ni kweli. Kuna wanaume mmoja anasema hakuna mwanamke anaweza kunitawala mimi. Lakini nataka nikwambie, mwanaume anasema hakuna mwanamke anaweza kumtawala. Toka hapo uende kuuzishe lupango bila kumwambia, ndio utamuona ni nani. Nasema uongo? Utamuona ni nani? Mke wako utamuona ni nani? Ukiuzisha lupango au shamba bila kumwambia, bila kusikilizana, utamuona ni nani? Akisema hawatatoa hapa, hawatatoa. Hiyo si kweli wa baba, hiyo si kweli. Yote anaomba kusikilizana, masikilizano. Ni kusema sasa mwanaume anatawala mwanamke na mwanamke anatawala mwanaume. Halo, mnanisikia? Lakini hayo yote yanatoka kwenye masikilizano. Acha nimalizie hapa nikisema neno hili. Kitu kinachosaidia watu wa Mungu kujenga vizuri, kinachowasaidia ili ndoa yao iweze kuendelea ni jambo moja, tena jambo ndogo sana.
Sikusema baba unayejikamata hivi, nikuulize swali moja. Tangia ujenge hakuna katatizo kaishafika ndani ya nyumba? Asante sana, ubarikiwe, mupige makofi. Matatizo yanafika, matatizo ni mengi yanafika, lakini kinachojenga unyumba ni msamahani. Mmenisikia? Msamahani, nisamehe. Kwa Kifaransa pardon, kwa Kiingereza I'm sorry. Unasikia neno dogo sana, neno ndogo sana, hiyo si kweli? Lakini kwa watu wengi wanashindwa kusema hilo neno. Unakutana hilo neno linasambua vitu vingi, lakini ukilitumia linaweza kujenga vitu vingi sana. Heritier, ukiona panatokea kakitu ukumbuke, mara nyingi sisi wanaume kuomba msamaha tunashindwa. Ukumbuke kuomba msamaha, hapo ndio nyumba yenu itakomaa. Charlotte, unakumbuka kuomba msamaha bwana yako, hiyo si kweli? Hivi ni shosho, ni furaha kubwa, lakini kuna wakati vitabadilika, mtaona vitu vitaenda vinabadilika. Itaomba kuvumilia, kuvumiliana, mvumiliane, na zaidi mkiona vinakomaa sana, maombi, mpige magoti mbele ya Mungu, mumwambie Mungu, Mungu Baba, matatizo haya tusaidie tuweze kutoka ndani ya matatizo haya, na Mungu atasikia maombi yenu. Bwana Yesu asifiwe. Sasa hii harusi, mbele ya kumaliza, inatukumbusha harusi ya mbinguni ya mwana kondoo. Bwana Yesu asifiwe. Harusi ya mwana kondoo. Kabla sijapanda hapo kidogo, wakati Heritier ataingia munyumba, ndani ya nyumba pamoja na Charlotte, ninyi muko hapo, tumeona wazazi wapo hapa. Nani ataingia nao nyumbani? Atie mkono juu. Mwenye ataingia ndani ya nyumba nao, ataingia nao, atie mkono juu. Ninyi nyote mkiwafikisha ndani ya nyumba, mwe wote mtapiga zero, mnaenda. Hiyo si kweli? Wanabakia na Mungu wao. Bwana Yesu asifiwe. Ninyi ni washindikizaji, mnashindikiza tu, mnashindikiza harusi, ikiwa ni mama, ikiwa ni baba, ikiwa ni mdogo wako, wadogo zenu, hakuna mwenye ataingia. Harusi ya mwana kondoo. Sasa kuna wengine wataingia ndani ya harusi hiyo, watashirikiana na mwana kondoo, lakini washindikizaji wote watabakia nje. Ndio maana sisi sote tunapaswa kujiandaa, kila mtu ajiandae. Ile parapanda ikilia, sisi sote tumlaki, tulaki Bwana wetu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nimesikia wakati mliingia, mlifika, mlianza kupiga vigelegele, tena vilikuwa ni vizuri. Sisi wakati tutaingia, watatuona tunaingia mbinguni, yaani tutavikwa mabawa. Wale wenye walioamini Kristo, walioachana na dhambi, tutavikwa, kisha tumlaki Bwana wetu kule angani. Hakuna dhambi itafika mbinguni. Kitakachofika mbinguni ni yule mtu ambaye Ametakaswa na damu ya mwana-kondoo. Bwana Yesu asifiwe. Acha nimalizie hapa. Asante sana, ninajua kuna mambo mengi mbele. Asante sana kwa kunisikiliza. Lakini ingawa tuko ndani ya harusi hii, tuzidi kujiandaa na kuingia ndani ya harusi ya mwana kondoo. Hicho ndicho kikubwa. Bwana Yesu awabariki.
Arakoze.